Wagwan wadau, welcome to Dandenong Rangers Botanic Garden. Okay, we acknowledge the traditional owners of this land. Yep, so leo tumesema tutembee tembee huku ndani. A very nice place. Kuna vitu safi safi. Yep, I hope you guys will enjoy. You have a lot of things to look at in here. Dandenong Rangers Botanic Garden will be open at 10 a.m. Last entry 4:30. Ama ni exit. Yeah, so let's go and see what's going on inside here. Joka. Garden ni safi vibaya sana. Hii ni nini? Twende side ya lake. Yeah, against the light. I don't know, this back camera is not clear. What's happening with this phone? This stuff is not recording well. Yeah. Very quiet Karume Bowl main station. Toilets in 200 meters. Place is beautiful.
Lake hapo ndani.
Oh, lake hapo. Yeah, there are signs there. Karume, Chelsea, exit. Hii ni cypress ama ni nini? This huge tree hapa.
Fern.
Watu wanapendana kupendana. Wanasema no bird feeding in this area. Fine supply. So unaweza lipa faini ukipatikana ukilisha wandege. Kaa mbali na kulisha ndege. So kuna mahali hapo unaweza chill. Alafu yep, that's the shortcut to the lake.
Alafu tuenda lake. No.
Oh la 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 la, it's very cold, but Chelsea Australian Garden. Lazima inayo ni beautiful.
This the garden's front entry or exit though.
After 4:30, yeah. So there's a preview of the garden here, I think. The garden, yeah, respect to the elders and the merging. Oh, yeah, I think this is a ni map ya the garden. This is the entry. I think it's still the exit. So we'll go around this way. Tutazunguka alafu tuone hii Chelsea Park. What does it have to offer? Yeah?
What happens if you're locked in here?
I don't know, but see, you can, everywhere is beatable.
But gate inafungwa. Ile gate.
So guys, I think the entrance is still the exit. So yeah, look at that, look at that, look at that, look at that. Chomune. Yeah, this place looks beautiful, man. So if you are free weekend, yeah, ama weekdays, ama Jumatatu kama ya kesho, yeah, ujitayarishe ukuje utembee hapa uangalie mandhari. Mambo iko best. Reconnecting with nature. Sawa? Yeah, sisi tuko salam salmini. Baby girl ndio huyu hapa.
Au si nini hivi? Nataka naenda kwa shamba.
Yeah, so yeah. It's a beautiful environment. So kuna hapo fans na friends. The place looks beautiful. So saizi we are going inside the garden and the lake. The Lake is inside the garden. Unaangalia mpaka kuna place pa kurest hapo hivi.
Hakuna lake inside the garden. Lake iko the other side.
I thought this is the lake.
That's not the lake. The lake is on the other side.
Oh, this is not the lake. Oh, this is the garden.
Shika basi ukaonyesha watu.
The next place we are going is into the lake now. So let's see. Inspiration. So this is the how it looks like. Wameweka tu kidogo kwa mchoro. You see how beautiful this looks like. Alafu kuna hii preparation. Garden building sasa. Yeah, volcanic soil. Ah, alafu kuna hii. Ah, kuna works inaendelea. Yeah, I think kuna works on the other place penye kukuwa na entry. So I think that's the part 3 ya hii park. Ya hii garden. Alafu tutaenda kwa lake. So look at this. Hii ni garden bure sasa. Huh? Na hata tujafika kwa lake. It really looks beautiful. I think kila mti ulipandwa hapa, si ndio?
Hmm?
Kila kitu ni man-made kwa hii garden. But it's really beautiful. Kuna kitu kubwa hapo kama ki waterfall. But yeah, ndio ina drain maji safi hapo. Yep.
2019 2022.
2019 to 2022, hawa ni found donors. Sijui walipeana shamba ama walipeana kakiru ama walisaidia kujenga. Yeah. Wakapanga mawe vizuri sana. Yeah. Kuna watu walitoa mawe hapo, wameandikwa hapo kwa jiwe. Yeah. Woo. Hii place inakaa poa sana. Inatakana ukuje kama huna haraka.
Huh?
Yeah, inatakana ukam kama huna haraka.
Mbona?
Haraka.
Ah.
Hakuna kuogelea na hakuna kuvuka. So look at that, kale ka waterfall kadogo ndio yako. Really beautiful. Na ndio ngazi pia. Sijui hiyo ngazi ni ya kushuka nayo ukitaka kuogelea, but kuogelea haikubaliki. Yep. Sijui kale ni nini, lakini iko na kengele ndani yake. Really looks beautiful. Yep. Oh yeah. Nipigwe picha, samahani.
Look at this.
Halo. Halo tena. Ninaonekana kweli na hii kivuli yote.
Hiyo view haiko kwingine isipokuwa hapa tu.
Oh.
Shika unaweza focus
The garden, the garden, the garden. Yeah? Hii sasa ni kama ni Garden of Eden. Hii ni hatari kabisa.
tunapiga picha nyingi.
Sana. Nilikuwa natafuta accuracy, yeah? Unaona venye hii place ni hatari. Hata the maji haina mutwet. So I wanted to know what is this. Iko na kitu kama kikengele inside there. So mnaona? You guys can see that? Yeah. Yeah. Look at that. Ah, na ni kama hii kitu inaendelea kuextendiwa. Cheki.
Huko hivi.
Bado inaenda huko downtown. Eh, nimezoom watu wa wenyewe. Karibu ninawapige pichwa. Yeah, so mnaona? Mambo inaendelea kama hii. Mambo iko best, iko best, iko best. Na kuna mti Huu maua nimeuona sana. Sijui inaitwa aje. I don't know the name, but it looks beautiful, nice and beautiful. Yep. The garden is awesome. Yeah. Wanasema hapa walipanda rare plants. So plants wenye unawapata hapa ni ngumu sana kuwapata mahali pengine. Yep, so I think this place, they're doing an extension of it. So the other side haina flowers na trees, but kuna some construction inaonekana inaendelea pale downtown. So I think they're planning to extend it. Hata the other side, unaona kule kumefensiwa, I think you cannot go beyond there. But there's an extension, ni kama inaendelea. Hii msitu ni kubwa sana. Please keep off the grass. Kumaanisha tena maua zinakaa hapa hivi. Ndio unaona wameweka nyororo kama ya county. Yep. Huu ni mti mgani? Inakaa blue gum, inakaa hapana. I think ni plants tu zao za zamani zamani ndio wanainini. Hata kiti moto ndio hii hapa, kiti moto moja safi, unaweza kaa hapo uchill. Na kuna ingine hapo. Yeah. Pia jiwe. So I think this is the last spot. Information, no entry. So hakuna entry kwa hivyo. So I think they are planning to extend this thing. Juu ukiona this is just a temporary fence, but kuna extension to the other side. Kuna extension to that corner. So I think they're planning. Unaona wame substitute hapa na wame divide, subdivide hapa na hiyo side ingine. So I think they are planning to extend it. But down kule they've started planting na yeah, inaendelea. Beautiful place. You can come and visit on the weekend when you're free. And yeah, tell your friends to come too. Very therapeutical, nice environment. That was the garden. So now we're going to the lake. See you soon. Yeah, so finally guys, we are in the lake. I'm at the lake. Yeah? A very beautiful place. But surprisingly, nataka niwaonyeshe kitu moja yenye itawashangaza. Imagine ati hii ndio lake sasa. Nimechoka sana, but all of the place was really beautiful. Hapa tu ndio nimekuwa disappointed sababu kuna hizi nyasi nyasi mingi sana ndani ya maji. Inafaa kutolewa. Yeah, but ni kama ni man-made and yeah, it's really beautiful. It's worth a visit. Yeah, make sure utembee pale. Inaitwa Dandenong Botanic Garden. Beautiful ASF. Make sure you visit this place. It's really nice. Mimi nimemaliza mambo yangu. So yeah, now I go back home. But they are very nice flowers, man. So the upper side of the garden, we are at the lower side now, which is the lake. But the upper side ni pale tumekuwa saizi kwa garden sasa. Yeah, but ni kamrefu karibu sijui ni how many. Hiyo Chelsea Australian Garden ni 450 meters ukipitia shortcut, but I think ni 800 via the exit loop penye tulipitia. Yeah, so ni kamwendo alafu ni kamlima pia. But it's very beautiful. Kuna place inaitwa Lyrebird Walk, but no. Kulifungwa. I think kulikuwa na miti zimeanguka anguka along the way, so it was closed. It's under renovation. Yeah, but it's really a nice place. It's worth a visit, and yeah, make sure you come here when you're free. Mambo iko namna hiyo, tumemalizia hapo. Yeah, remember to subscribe and hit the notification bell and comment. Ndio ule baby girl uko anakuja. Kimbia. Yeah. She's gone. Ndio ule. Kumbe ulikuwa na mbio Kipchoge umeficha talanta. All right guys. Baby girl amekimbia. I don't have the energy to run sababu we mifupa imekauka kweli kweli. Nature walk.
It closes at 4:30 p.m. and it opens at 10 a.m. in the morning. So you gotta keep time when you are inside here. Na yeah, make sure usifungiwe ndani. Nasikia wanafunga 4:30. So yeah, hata sisi itabidi tukimbie before mlango itulockie ndani. Anyway, see you guys. Tupatane on the next video. Bye bye.